Masikini mimi Gift. Sijui nimeanza kudondoka katika penzi la Lorenzo. Mbona nimemwanza hivyo usiku? Alinifanyia kitu kizuri. Sijawahi kuandaliwa namna ile na mtu yoyote yule. Lakini Lorenzo ameweza kufanya. Na anaonekana hata shule ya kwenda. Lakini anafanya mambo mazuri kuliko hata mtu ambaye ameenda shule. Lorenzo, mbona unataka kunirudisha kule ambapo nilipotokea? Ah, maskini mimi.
Hebu twende nikupe lifti wewe. Acha kutembea, utatembea mpaka saa ngapi? Unakataa nini sasa? Nakupa lifti na kushusha pale. Unafikiri kuna kitu chochote ambacho ninachokufanyia?
Nimesema sitaki lifti yako, nenda mwenyewe. Wakati nilipokuja nyumbani kwenu na mtoto wangu, si ulinikataa? Ukasema huwezi kunioa, mimi ni mchafu. Tena ukakimbia na kuniacha. Wakati nimejifungua, ulikuja hata kumuona mtoto. Sasa unataka unipakie kwenye haka kagari kako. Kagari kenyewe hata sio cha kwako. Nika yule bosi ambaye nilikuwa nafanya kazi kwake zamani. Unafikiri sikajui? Au unafikiri nimekasahau? Nunua la kwako ndo uje unipandishe. Sio unanipandisha kwenye magari ya watu.
Hivi kinachokufanya uropoke maneno yote hayo ni nini? Nilichokwambia ni kitu kimoja tu. Panda kwenye gari nikupe lifti, na sio kitu kingine chochote. Unajua wewe Chiku wewe, mimi sikukwambia ubebe ile mimba. Tulikuwa tuna uwezo wa kuweza kuitoa, lakini ulikataa ukabeba mimba. Nilikwambia sina uwezo wa kuilea, ulitegemea niilee na nini? Halafu baadaye unakuja kuniambia wewe mtoto wako, mtoto wako. Najua ni mtoto wangu, lakini sina pesa ya kumtunza. Sasa ulitaka nimtunze na nini? Wakati mwingine unatakiwa ufikirie, sio mpaka ufikirishwe.
Sasa wewe kama ulijua kwamba hauna pesa, ulikuwa unanidandia nini? Ulikuwa unanidandia nini? Kwani ilikuwa ni lazima wewe uweze kunidandia mpaka ukanipa na katumbo? Si ungeniacha mimi niendelee kufanya kazi pale na ningeweza kupata hata kapesa. Ukabadilisha maisha yangu mimi, nikaanza kuitwa mama sasa. Na wewe mwenyewe ukakimbia. Yaani kama sio mama yako, sijui hata ingekuwaje. Wewe una roho mbaya sana wewe. Nenda na kagari kako huko tena kachomoke matairi. Kichwa kibaya utasema baba ubaya.
Unajua wewe, mimi sikulaumu, ni hiyo akili yako tu namna ambavyo ilivyo. Hivi unafikiri kwamba kwa kunitukana hapa ndo kwamba unakuwa umefanya nini? Sikiliza nikwambie wewe Chiku, huyo mtoto anajua mimi ni baba yake na atalijua hivyo, na akikuwa atakuja kunitafuta. Sasa sijui wewe unapiga piga hizo kelele za nini? Hakuna umuhimu wa wewe kupiga kelele hapa na kunipigia kelele. Hutaki kupanda kwenye gari, kaa hapo, tembeza kiugoko iko na kilivyokomaa. Mtoto mdogo na kaugoko kalikokomaa, utasema fimbo za kumchapia mfungwa aliyefungwa miaka 7 iliyopita. Hebu nenda bwana.
Wewe mwenyewe una sharubu utasema vile mbuzi wa zamani mwenye manyoya mengi. Toka. Kaka yangu, nimekuja kukutizama. Vipi, unaendeleaje kaka yangu? Manake naona nini stress zimewajaa. Lakini msijali, kila kitu kitakuwa sawa. Mungu ana mipango yake, na sidhani kama anaweza kufanya mipango mibaya dhidi yenu.
Nakuelewa Shantele, lakini najiuliza kwa nini imetokea hivyo. Najua kwamba inaweza kutokea mtoto akazaliwa premature, lakini mtoto wangu ni mdogo sana, hata kilo 1 hajafika. Shantele dada yangu, natamani kama mwanangu angekuwa haraka haraka na kuweza kurejea nyumbani. Najua ni kwa kiasi gani ambavyo Sara alivyokuwa na mawazo. Napata mawazo hata mimi. Unajua, asipokuwa na furaha hata mimi sina furaha. Nakosa maneno ya kumwambia, lakini kikubwa ni kwamba nampigania kwa sala.
Usiseme tu Sara, hata wewe kakangu najua hauko vizuri. Nimeshazungumza na Sara, kila kitu kitakuwa kizuri na kitaenda vizuri tu. Nikwambie kakangu, natakiwa ujitunze, wacha mawazo. Nilikuwa na kuangalia pia namna ulivyokuwa unafanya kazi pale ofisini nilipoondoka kwenda kumuona Sara. Kwa kweli niliona una mawazo kupita maelezo. Achana na hayo mawazo kabisa. Mnachotakiwa ni kumtanguliza Mungu mbele. Huyu mtoto ataendelea tu vizuri na hakuna kitu chochote ambacho kitakachompata kibaya.
Asante dada yangu kwa kuja kunifariji. Unajua Shanteli, mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu nimebarikiwa kuwa na wewe. Wakati mwingine najiuliza usingekuwa karibu yangu ingekuwaje. Unajua tulivyompoteza baba na mama yetu, nilijua kwamba sitokuwa na watu wa kuongea naye mambo yangu kwa undani zaidi. Lakini nilisahau kwamba nina dada ambaye ananijali kwa moyo wote. Umekuwa kando na mimi kila wakati. Pindi ninapopata matatizo wewe huwa unakuwa na mimi. Nikushukuru sana dada yangu.
Unajua mimi ni ndugu yako na siwezi kukutenga. Ni kaka yangu, ya kwako yote nitayabeba. Ndivyo itakavyokuwa.
Na usisahau pia Sara licha kuwa wifi yangu ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinachonifurahisha na kinachonifanya katika kila jambo lenu niweze kuwa karibu na nyinyi, kwa sababu hata nyinyi mnakuwa karibu na mimi. Mama, yani nilipita kwa mjomba. Hey, mama jamani, mjomba ndo amekuwa vile. Yani ukimwona mjomba namna anavyovaa, ukimwangalia hayo maraponya, maraponya mama. Ukiangalia hilo likiatu mjomba lilovaa, utasema ile raponya la wapi? Ukaangalia kwa kishati kilivyopauka. Yani mjomba haiwezekani. Kutoka kuwa tajiri, tena tajiri mkubwa hapa nchini, mpaka vile kweli. Ah, mjomba ananiangusha. Mapesa yote ameamua kumpa kale mwanamke kadogo kana meno kama paka ambaye amekanyagwa na gari.
Tatizo la mjomba wako hataki kujisaidia, na mimi nimeamua kumwacha huko kwa sababu ameamua kuyaishi yale maisha. Nikaona niachane naye aendelee na maisha yale yale. Hakuna haja ya kuanza kumfata na kumwambia kimepanda kimeshuka. Unajua kama wewe mwenyewe hujajua uko katika changamoto kiasi gani, hakuna mtu atakaye kuonyesha katika hii dunia kwamba unapitia changamoto. Hicho ndicho mjomba wako ambacho asichokitambua. Kwa kweli amekuwa tofauti sana.
Nikajaribu kuingia jikoni kwake. Nikasema ngoja niingie jikoni kwa mjomba nikaangalia basi mjomba amekula nini. Mama, ndizi. Ndizi yale mandizi manene. Amechanganya na mboga za majani. Eti anasema ni afya na nyanya chungu. Mama, hicho chakula kinaweza kamtia mtu kwa shako jamani. Hebu uwe unamwangalia kaka yako, utakuja kuzika pale. Yaani mama yangu nakwambia, yani ni balaa. Balaa, balaa blue band.
Sasa kama wewe ulimjali mjomba wako, kwa nini ukumsaidia kupika? Kwa nini ukumsaidia kupika? Kama kweli ulimjali huyo mjomba wako. Ndio maisha aliyochagua. Kama amemwacha mtoto wake na yule mwanamke wale maisha starehe na akawakabidhi kila kitu, mimi nikampikie kwa sababu gani? Amenilipa. Angenilipa na mimi nikapata nguvu ya kwenda kumpikia. Siwezi kuwa nateseka hapa eti Leslie nijibebe nikampikie mtu ambaye ni mtu mzima anaweza kujitetea. Hivi Derrick, unataka mimi nikutafute kwa kiasi gani? Eti nimekutumia message hujanijibu, nimekupigia simu pia hukupokea. Ulitegemea nini? Kwa taarifa yako, sio kwamba nilikuwa naomba kurudiana na wewe. Hapana. Mimi kurudiana na wewe ni kitu kisichowezekana. Nilichotaka kukwambia tu ni kitu kimoja, kwamba bwana Derrick, kule ulikokuwa unafanya kazi, kwa sasa hivi huna kazi tena. Tafuta kazi sehemu nyingine. Unafikiri mimi sikulijua hili? Nililijua tu kwamba utaenda kuniharibia kazini, kwa sababu huna kitu chochote kingine cha kuweza kufanya. Marlini, usifikiri kwamba umenikomoa. Hata kidogo hujawahi kunikomoa. Na nikwambie tu, mimi nina akili kuliko mtu mwingine yeyote. Nilijua hiyo tu ndo itakuwa njia pekee ya kuniadhibu. Lakini wewe ulishindwa kuelewa kwamba ulileta yule mwanamke pale nyumbani na ukawa unamkabidhi majukumu ambayo ulitakiwa kuyafanya wewe kama mwanamke. Ulitakiwa unipikie na nile chakula kizuri, lakini ulimwacha yule mjelajela akanipikia na akawa ananipetipeti kwa mapenzi motomoto.
Hivi Derrick, unasubutu kufungua mdomo wako na kuanza kuongea? Katika kipindi chote hicho nilichokuwa nakupikia, hata ulikuwa una kazi yoyote. Nilikutoa kule kwenye machimbo, nikaja nikakusafisha vizuri kabisa, nikakutafutia kazi, na bado nikawa nakupikia na kufulia na kufanyia kila kitu kama mume wangu. Ulikuwa uone kama mimi ni mwanamke wa thamani? Huyo Maria aliyekuja kukupikia muda mfupi ndiye alikupikia kwa mapenzi tele. Derrick, wewe sio mwanaume wa maisha yangu. Sipaswi hata kukulilia wala kukuangalia eti kwa macho ya huzuni. Una deserve kila kitu kinachokupata. Alafu kazi uliiacha mwenyewe. Unawezaje kukaa nyumbani bila kwenda kazini, bila kutoa maelezo yoyote? Unafikiri ilikuwa ni kampuni ya shangazi yako ile? Unapata wapi nguvu na ujasiri wa kunitukana wewe mwanamke? Unajua naweza nikakuziba vibao, kwa sababu matatizo niliyokuwa nayo katika kichwa changu, vitu nilivyokuwa navyo katika kichwa changu, sitegemei kinyang'anyika kama wewe uje unisumbue katika akili yangu. Kwa hiyo nini? Nimeondoka na mjelajela. Na huyo mjelajela ni afadhali mara mia kuliko wewe, kwa sababu huyo mjelajela tunayeongelea sasa hivi angalau kidogo anatema mate. Nimekaa na wewe muda gani? Hata siku moja sijasikia kichefuchefu.
Unasema?
Maria ina maana ni mjamzito? Hapana, ni mja mwepesi, amejaa katika kibuyu cha maziwa.
Sara, nikutie moyo, hakuna jambo linaloshindikana. Mtoto wako ataendelea tu vizuri. Wako watu wengi, hata kipindi ambapo mimi namzaa mwanangu Kevin, walijifungua watoto premature, lakini Mwenyezi Mungu aliwapigania na wameenda nyumbani salama salmini na watoto wao na wanaendelea na afya njema. Kwa hiyo usikate tamaa na usikae mwenyewe ukajisikia uko mnyonge. Tuko nje watu wengi tu tunakupenda na kukuombea. Kuwa na amani. Nitakuwaje na amani? Umemwona yule mtoto? Umemwona namna anavyoteseka? Umeona namna ulivyomwekea mashine nyingi? Siwezi kuwa na amani. Ninachotaka ni mtoto wangu aweze kuendelea vizuri, niweze kwenda naye nyumbani, nikacheze naye, nimpate mtoto wangu kama watu wengine wanavyopata watoto wao kwa furaha. Mimi wa kwangu amekuja na maumivu makali, anateseka. Nikimwangalia hivi kama mama, najisikia vibaya. Kwa kweli ni mdogo. Nakuelewa mpenzi, hakuna kitu ambacho nisichokuelewa nacho. Ninachotaka ni kwamba wakati unaposali unaweka imani, tambua na Mungu anatenda kile kitu ambacho umemuomba. Ndio maana nataka uweze kukunjua nafsi yako. Hata huyo mtoto ataweza tu kujipigania vizuri, wala usiwe na shaka, mambo yataenda vizuri. Kwa nini unakosa imani? Mbona ni mapema sana wewe kuweza kukata tamaa? Huyo mtoto ni mdogo, lakini yule ni soja wa Bwana Yesu, atampigania na kufunika na damu yake. Amina. Andrea, nafurahi kufika kwako hapa. Nafurahi hata umekuja kuweza kunisikiliza na kuweza kuzungumza na mimi. Nafurahi kwa kunitia moyo. Nakushukuru sana, hasa katika hiki kipindi ninachopitia. Unajua, wakati mwingine ninapokaa peke yangu nawaza vitu vingi sana. Najiuliza kwa nini mimi. Yule wa kwanza alikuja vizuri, Ruthi hakuwa na matatizo. Sijui kwa sababu sikuwa na chochote cha kuweza kumsaidia mwanangu. Jua na dunia vyote vilikuwa vinanipiga, lakini huyu wa sasa hivi ndio hivyo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa, mitihani, purukushani zote tumeumbiwa binadamu, na hakuna pito ambalo utashindwa kulipita. Litapita na utasahau kwamba ulipitia.
Mama, nafurahi kukuona unaendelea vizuri. Nimekuja kukuchukua mama yangu, tuweze kwenda nyumbani ukapumzike. Umekuja kunichukua ukaniache pale nyumbani kama unavyoniachaga, ukakae na huyo mke wako ambaye unamuona kama lulu ama ua, uniache mimi niendelee kuteseka. Sikiliza nikwambie Aaron, najua unakaa karibu na mimi ili niweze kumpenda huyo mwanamke wako, lakini unatakiwa utambue kwamba mimi siwezi kumpenda huyo mwanamke wako hata kidogo. Huyo mwanamke wako hawezi hata kidogo kuweza kunifanya mimi nikaweza kumpenda, hata kama umeshamuoa. Sijasema hivyo mama yangu, nipo mimi kijana wako. Mambo ya mwanamke wangu hayo yatabaki ya mimi na mwanamke wangu, lakini afya ya mama yangu kwanza, tena mama yangu kipenzi ambaye nampenda sana katika moyo wangu. Nakumbuka wakati nikiwa mdogo, mama yangu alikuwa ananiambia kwamba nifanye kila kitu kwa nguvu zangu zote, nijitoe kwa mtu ninayempenda kwa nguvu zangu zote, na ndicho ninachokifanya. Nataka nione tabasamu lako tu mama yangu. Nimezikumbuka hizo enzi, nimekumbuka namna ulivyokuwa mdogo, mwerevu, msikivu, na kila wakati ulikuwa ukinikimbilia na kusema mama, naomba nikae na wewe karibu. Lakini sikujua kwamba kwa sasa umekuwa na unahitaji kukaa na maisha yako. Sikujua kama ipo siku nitajisikia upweke kwa kuweza kumkumbuka mtoto wangu Aaron. Niahidi hautokaa mbali na mimi. Nakuahidi mama, na ndicho ninachokitekeleza.